Watu wawili wameaga dunia huku familia 10,000 kutoka maeneo tofauti ya Budalang'i, kaunti ya Busia wakiachwa bila makao kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa katika eneo hilo. Wakazi hao wamelazimika kujenga maeneo mbadala kando ya mto Nzoia kujistiri, huku wengine wakihamishwa katika shule tofauti. Mark Masai anaangazia hilo na hali katika maeneo mengine yaliyoathiriwa na mafuriko nchini.
Kwa majuma kadhaa sasa, mvua inayoendelea badala ya kuwa baraka imekuwa karaha kwa wengi. Hii ndiyo hali katika eneo la Budalang'i, kaunti ya Busia. Barabara hazipitiki, nyumba zimefunikwa kabisa na mafuriko na wakazi sasa wamelazimika kutafuta hifadhi katika maeneo mbadala. Hofu iliyoko sasa miongoni mwa wakazi ni hatari ya mchamko wa maradhi ya kuambukiza, hasa ikizingatiwa kuwa waathiriwa wakubwa ni kina mama na watoto. Serikali imesema inachukulia kwa uzito hali ya mambo, ingawa wakazi wanataka juhudi zaidi zifanyike.
Tuko kwa tabu, hatuna mahali pa kwenda, hatuna makapera, hatuna chakula.
Mtu amekuja sasa ni 3 years wamekaa tu. Hata hii maji hii, mafuriko hii haingetupata. Ndio nasema kwamba ikiwezekana sana serikali iangalie sana, hasa mbunge wa area hii plus MCA wajaribu kusukuma hawa watu wafanye kazi walioleta, ili tusipate sababu namna hii. Maana sasa nyumba zetu zinaanguka, mifugo pale kulisa hakuna.
Anaweza kanunuliwa, ng'ombe anaweza kaogelea kwa maji, lakini maji yakizidi unga utasombwa na itakuwa tu ni watu kuja kusema ruere ruere, Nyasaye amurinde, atakuwa shaenda. Kwa hivyo watu kwa hiari yao wahame. Mtu asikae kule ambako kumefurika kisha aseme serikali itatuma chopa. Tumekuwa hapa jana, tumepita hapa gari tukenda kama kilomita 6 ndani na tukaambia watu wahame, hawakuhama. Sasa hasara ndio hii mnaona, maji yamefurika mpaka hapa.
Hali ni kama hiyo huko Turkana. Hata kabla ya makovu ya ukame hayajapona, kidonda kimetoneshwa na janga la mafuriko. Benson Leshorne, mmoja wa wakazi eneo la Namariat, amelaumu kampuni moja ya ujenzi ya Kichina ambayo anadai imesababisha maji kukusanyika eneo moja.
Kuna drift ambayo wameweka culvert na waliweka kitambo, ndio walianzia kwa vile barabara ilianza tu kutengenezwa, ndio walianzia naye hao Machinese wenye wanajenga barabara hapa hivi. Sasa maji ilikuwa tu mvua ikinyesha maji ina flow inaingia, kuna mahali yake natural flow inaingia mpaka hapo hivyo inaenda inakusanyika.
Huku hayo yakijiri, zaidi ya familia 100 kaunti ya Kilifi zimeachwa bila makao. Familia hizo zilikimbilia maeneo salama kuepuka athari zaidi ya mafuriko ambayo tayari yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali ikiwemo mimea shambani. Eneo la Magongoloni, zaidi ya nyumba 30 zimesombwa na maji kufuatia mvua iliyonyesha Ijumaa usiku.
Sisi ilikuwa tuko na nyumba 7, halafu kuna jirani pale ilikuwa kuna nyumba 5, halafu jirani wengine ilikuwa kuna nyumba 6. Na hapa sasa ndo hapa kwingine ilikuwa kwa sababu hii ilikuwa ni nyumba hii, inabidi tuvunje.
Kufikia sasa tuna hofu na watoto na hii shida ambayo inatupata. Na mara nyingi ikifika usiku kuna gomoka kupita kiasi cha kwani hatujui tufanye nini, maana hatulali.
Kufikia huu mwezi wa 5 ndio tunatarajia kwamba tutakuwa tumefikia kima cha juu zaidi katika mvua hizi. So tunatarajia kwamba madhara labda yata mafuriko ama madhara ya hizi mvua yataongezeka hapo Mei kufikia katikati.
Wakazi hapo wanasema hawajui wataelekea wapi, kwani taswira imekuwa kama hii kwa majuma sasa. Vijiji vingine vilivyoathirika katika kaunti ya Kilifi ni Miwani, Goshi, Kisiwani Complex, Bate, Langobaya na Chakama. Wakati huo huo, zaidi ya familia 400 eneo la Ndabibi, mji wa Naivasha, wamenusurika baada ya bwawa moja katika msitu wa Eburu kuvunja kingo zake na maji kusambaa katika vijiji kadhaa. Tukio hilo la usiku limewaacha wakazi katika njia panda, kwani hawajui watakimbilia wapi. Bwawa hilo la Marmanet liliwahi kuwasaidia wakazi katika usambazaji wa maji wakati mmoja, lakini taswira imebadilika na kuwatia hasara wakazi hapa.
Tulisikia mgurumo tukafikiria ni gari zinakuja kwa barabara. Kutoka nje tukaona ni maji yamekuja. Kuangalia maji yamekuja, tukaona mandizi zimeinama zimebebwa, tukaona miti imebebwa.
Sasa tukarudi tukapigia majirani wenye wako chini yetu simu ili wa.
Huko Uasin Gishu, zaidi ya familia 200 kutoka kijiji cha Cheplaskei eneo bunge la Turbo wanaishi kwa hofu baada ya kushuhudia maporomoko katika mlima wa Kaptebei. Familia hizo zinaomba serikali kuzihamishia maeneo salama.
Hii kikianza kuporomoka tena mara ya pili, hatuna penye tutaenda. Watoto watahangaika, vitu yetu itahangaika, mimea imeharibika.